Niliwaambia guys, saizi ni ile time ya kufungua moyo, saizi ni ile time ya kusema iweze kukutoka. Na kama kawaida, kama kawa, karibuni sana kwenye account hii ya Director Dusey, na hapa mnajua tu venye huwa tunacheza, na make sure umeweza kusubscribe, umering kengele to turn on notification, ndio nikidondosha kazi kama hizi, udaku kama hii, unakuwa among the first people to get to know what is happening. Mnajua sisi wa Kenya venye huwa tunasema udaku haitaki uzembe kabisa. Na leo nimeweza kuwaletea habari kuhusiana na kile ambacho Karangu Muraya aliweza kusema, na nakuambia hapa ni kunoma manze. Karangu Muraya aliweza kufunguka, akaweza kufungua mtima wake, akaweza kufungua roho yake kabisa mpaka ndani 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 kabisa, na kile ambacho aliweza kutoa ndani ya roho yake ni hiki: aliweza kuappreciate mpenzi wake, namzungumzia Carol Kim, na akaweza kupost pale kwenye Facebook na akaweza kupost zile picha supu, zile picha rembo rembo tu za Carol Kim akikuwa amedungia red pale, akikuwa amedungia yellow pale, akikuwa amedungia grey pale, na anaweza kumetameta tu metu metu we, na akaweza kuandika na kusema appreciation post, na kisha akaweka emoji za love zile za red manze, na akaweza kusema "Dear Lord, thank you for giving me a caring, supportive and a loving wife", na kisha akaweka alama ya dukuduku na akaendelea na kusema "Thank you my Carol for always being there for me. Thank you for always giving me a shoulder to lean on. From the bottom of my heart, I love you Mama Ariana." Na akamaliza na tule emoji twa face na tuko na tunini twa love pale, akaweka pale tuwili. We, nakwambia juzi tuliona Carol Kim akiweza kumpongeza Karangu Muraya akisema venye anampenda, venye she will always be there for him, venye ataweza kusimama. Yani aliweza kumpongeza sana Karangu Muraya. Na hii leo tunaona Karangu Muraya pia akafungua roho yake, akaweza kusema kila kitu venye anapenda huyu mrembo wetu ambaye ni Carol Kim. Na mmeona maneno ambayo ameweza kutumia pale ni maneno mazito sana, maneno ya kuonyesha kwamba kweli it is from the bottom of his heart. Na wale pia ambao hamjui Carol Kim, ameweza kumuita Mama Ariana. Na kawaida kwenye comment section ndio kuna kuanga na info, kuna kuanga na udaku, kuna kuanga na kila kitu inafanyika kwenye comment section. That is why some of you mnasema comment section is so much interesting than even the post itself. Na kwa sababu it is so much interesting, then mimi lazima niweze kufika hapo kwenye comment section ndio tuweze kujua nini kinaweza kuendelea pale. Na mtu wa kwanza ambaye tulitarajia labda aweze kucomment si mwingine ila ni mwanadada wetu ambaye anafahamika kama nani? Kama Carol Kim. And here we go. Carol Kim akaweza kujibu na kusema, "And thank you my king for being my covering, my prayer partner, my safe place and my best friend." Akaweka emoji ya love. We, "Thank you for always standing by me, believing in me and walking this journey with me. I'm grateful for the man you are and the love you give me. I love you more. From Mama Ariana with love." Hey, nakwambia hii comment ya Carol Kim ilipiniwa pale na Karangu, na nakwambia unasikia venye watu wanaitana. Unasikia venye watu wanaitana hapa. Then kuna mimi na wewe ama wengine tunaitana ama tunaitwa nani? Unaona, utasikia mtu anasema nakupenda nani. Sasa unashindwa surely what is this? Lakini hapa watu wanaitwa my king, sijui my babe, sijui my love, sijui yani nakuambia hapa maneno kweli, mapenzi ni matamu kwa mwenye kupenda na kupendwa. Alafu Karangu Muraya akaweza kureply hapo. Hebu tufungue tuone, na pia watu wakajibu hapo. So Karangu Muraya akaweza kureply akasema, "Thank you honey." Si nimewaambia watu wanaitwa hapa majina, "Thank you honey." Haya, mwingine akasema wendo wanyu ni mdhaka. Alafu mwingine akasema Carol Kim watu napenda. We, mwingine akasema congratulations. Mwingine anasema sijui nini hapa. Hebu tuendelee kuangalia hapa, comments ziko hapa zimejificha. Kuna mtu anasema aha, Kikuyu inaendelea hapa. Aha, mtu anaambia Carol Kim all the best. Mwingine anasema that's our girl. Mwingine anasema huku mapenzi ni mwecheche, kwani kunaendelea aje huko? Nakwambia huku ni kunoma joy, huku mapenzi imeshika chini. Kuna mwingine anasema Carol Kim, we nawe, aha, wauga unyumani, oh, anaongea kwa nini? Kwa Kikuyu, na akaweza kumalizia akisema my vipenzi nawapenda sana. We, haya, hebu tuende huku chini. Kuna huyu anasema Karangu Muraya unipelekee haka kadem vacation Tonduma. She is one in a million. Every man deserves a Carol Kim. Bas. Na mwingine akasema Lord, if I am a stone, take me to maandamanos in Homa Bay. We, mwingine akasema women, make sure you look good, act concerned, stay calm and be less dramatic. Sometimes the assignment is simply to look innocent while handling everything behind the scenes. We love Carol Kim. Aha, kisha kuna huyu anasema for the sake of peace of mind, every man should have a Carol in their lives. Na akaweka emoji za kucheka pale. Mwingine akasema I love her too. Karangu akamjibu thank you mama. Aya, mwingine akamwambia men settle where they find peace. Alafu mwingine akasema to be a second is always tricky, trying to be like the first. We, huyu akaleta hapa udaku na lazima niweze kufungua. Anasema to be a second is always tricky, trying to be like the first. Tuone watu wanasema nini. Mtu akamwambia why would one try to copy mtu aliyetupwa? Mwingine akasema karibu nikuulize swali mbaya, nyamaza maamu. Aya, mwingine akasema ako na nini yenye Caro hana? To be a first wife not an issue, but to be a good wife, humble, understanding and kind is the issue. Aha, mwingine akasema, akajibu kwa Kikuyu. Mwingine akasema where is the comparison now? Aya, mwingine akasema very tricky I say. Mwingine anasema why would you think she would want to ever be the first? Kwani we left you all in 1900. Aya, mwingine akasema let me leave this Gen Alpha boy with a Suneka proverb that says a boy who only likes staying at home may start admiring the buttocks of his own sisters. We noma. Mwingine anasema but remember God recognized the first wife. Aya, mwingine akasema we, hapa ni kama kuna story, acha nifungue hapa. Watu wanaongelea the first wife. Aya, mwingine akasema that's biblical and no one can change that. Mwingine akasema mliongea na Mungu lini akamwambia haya maneno? Aya, mwingine anasema and here is Karangu who is recognizing. Kisha kuna huyo anasema huyo unajua sio yeye alikuwa first wife, hata acheni ujinga aki. Yeye akisema who said? Mwingine akisema endelea kuota mama, utaamka tu. Mwingine akisema truth is hard to grasp. Bathsheba was still called the wife of Uriah even after giving birth to Solomon who became a king with David. Kwa hivyo hapa watu wanatafuta violence. Mwingine anasema I was looking for this comment. Mwingine akasema he told you that. Aha, mwingine anasema hiyo ni yako. Mwingine anasema I love your transparency. Wengine huku naona hawataki kuchukiwa. Aya, kuna huyu anasema Mama Ngina Kenyatta angefuata haya angetuzalia president, endeleeni kujidanganya. Then kuna huyu anasema na nani alikuambia huyu alikuwa first? We? Aha, mwingine anasema kuja usome script. Mwingine anasema alikuambilia wapi kamamu? Hizo misemo tushazoea and again huyo unadhani alikuwa first wife hakuwa wa kwanza, so heal and move on mamu. Kuna mwingine anasema hiyo miti umeshikilia hebu shuka mgongo usiende. Then mwingine anasema if beauty was a person she would get 100. So huyu anazungumzia Carol Kim. Alafu kuna huyu anasema every man deserves to have a Carol. We, kuna mwingine anasema love has really found you. Every man needs a Carol in his life. Dramas can't help. Na kisha kuna mwenye anasema he who finds a wife find a good thing. Na mwingine anasema princess herself, drama free wife Carol Kim. Mwingine anasema the hills are healing. Mwingine anasema she knows the tactics and plays the game perfectly. Aha, then kuna huyo anasema I guess form ni hii because tell me why after while in my failed marriage I looked 52, now 4 years and out and realized I was only 27 with a basket of tea leaves at my back and gumboots. Ndoa ni jela haki. Oi, pole sana. Mwingine anasema men will always be men. Hehe, after kupata pesa.
Then kuna huyu anasema, I will support second wife with a genuine reason. Then kuna huyu anasema, you are Carol and still there was a time where both made vows with different people. God allocate me with my Carol. Being a first wife is a crime. What am I saying wherever? Kisha kuna huyu anasema, she is good because she lives in town, not Gishagi with cows. Mwenda Njeru. Kisha huyu anasema, a man stays where his heart feels, where his heart feels. Mjuange hivyo na msi judge. Then kuna huyu anasema, people meeting the love of their life after marriage. Lois Gashora, ama ni aje mama? Then kuna anasema, beautiful girl. Kuna mwingine anasema, in reality she's trying so hard to prove the God wife was the problem. Then mwingine anasema, girls don't dare build any man. Grew at your own risk, I say. My biggest fear is to date someone who will post me on Facebook. Woi, pole. Appreciate her in bed. Mwingine anasema kuwa second wife ni kazi cause you have to prove you are better than the first wife. Then kuna huyu anasema, I have coughed quietly. Are you the new teacher? Yes, I are. Lord, if I'm Ruto then I must resign. Mwingine anasema, men will flirt with beauty but marry behavior and later cheat on behavior with beauty. Let's clap for men. Then kuna huyu anasema kuna son of land somewhere anaona kama ni Afro cinema cause I can cause chaos once in a while when necessary. I am happy for you people, the Karangus. Then kuna huyu anasema, God, if I'm a hyena like Duale said, please take me to the forest. Then mwingine anasema, I have bought chairs for those who have come to read comments like me. Then kuna only in Kenya after marriage you find love of your life. Ati after marriage ndio mnapata love of your life. We. Then kuna wale anasema ile anasema, why am I typing and deleting? Anyway, let me finish putting the tea in the thermos then I come back. Wengine wanasema, we don't have kings and queens in Kenya. They are only found in the Middle East. Nikikumbuka nilikuwa naitwa queen. Guy, I give up. This man behaves like a teenager in love. We, noma sana. Then kuna mwingine anasema, nimekumbuka kuna a married man ananitaka. Hey man, I'm not like Caro wa Karangu. I am a troublemaker. I'm worse than your wife. Then kuna huyu anasema, Aki God, if a tree take me to the nearest forest. Mwingine anasema, but this is not your handwriting. Mwingine anasema, you no longer cry like a 99. Maisha na no maya. Mwingine anasema, if she was that Caro to her ex-husband, then what happened? What I see is a homebreaker trying hard to make things work out. Huyu anasema kama mnamsifia hivi, then nini ilifanyika kwa relationship yenye alikuwa ya kwanza? Akasema huyu ni heartbreaker tu. Then mwingine anasema, Karangu Muraya, even heaven have approved it. Then kuna sisi ni sawa, si ni sawa bas. Mwingine anasema, as I'm reading this post I'm like, could my dear wife be locked with someone's husband and calling him my husband? Maybe my dear wife is reading this post, tangled in a different marriage. Talk to me ASAP, let's not waste time. Come inbox my dear wife wherever you are, but ujue tu I'm married with 3 kids. Then kuna mwenye anasema, I was looking a post that Njeru was still loved and I asked myself, Kaingoro, akamaliza kwa Kikuyu, one love isn't enough. Then kuna huyu anasema, kama ni uchawi unafanya kapostiwe guys, tell her to show me her ways. I love you too. Na tuangalie post kama tatu za mwisho and the posts are 2 hours apart. Mwingine anasema, all men need a Carol Kim in their life. Congratulations Carol, you won the trophy. Aya, mwingine anasema, how many miles away from God and Mama Ariana? Aya, mtu anasema, Lord, if I'm Heha movers, let me move on with my life. Huyu anasema, Lord, if I'm Heha movers, let me move on with my life. Then mwingine anasema, tuangalie comment ya mwisho. I'm a witness, she's a great woman girl. She's a great woman girl. Keeps being strong for this man. You have been through and you are coming out strong. Guy, amtire mno. Na akisema, dear God, if I'm a guitar, take me back to Pastor Ng'ang'a. Then anasema, this one is a match made in heaven. Drama free mature. Mwingine akasema if she is perfect she could have handled her first marriage well. Hizi ni drama tu. We? Mtu anasema kama ako perfect she could have handled her first marriage well. Hizi ni drama tu. So guys, what are your thoughts concerning the same? Tumeweza kusikia kila ambacho watu wameweza kusema, watu wameweza kuachilia pale kwenye comment section. Pia weza kuachilia maoni yako pale kwenye comment section ili tuweze kujua una yepi ya kusema. Na kama ni mara yako ya kwanza ama hujaweza kusubscribe, make sure umesubscribe saizi na uring kengele to turn on notification so that whenever we upload more of this work, you'll be among the first people to get to know what is happening and what is trending. My name is Director Dusey. Bye bye.